Mjinga sana wewe.
Hebu toka hapa.
Mimi naweza kupiga wewe, niachilie uone.
Shika. Kuna CD uko nayo?
Niachilie wewe, niachilie. To solve nini?
Haitafika hapo like niende na mtoto, haitafika hapo.
To solve nini? To solve nini? Wewe mwanamke unatembea na condom kwa kuma. To solve nini?
Babe, sasa unaniaibisha mbele ya watu.
Ushaiona msichana anatembea na condom kwa kuma? Have you ever seen?
Sasa mbona unaniaibisha mbele ya watu?
Hii ni nini sasa?
Watu wasikie hizo makelele zake. Mimi namshika vizuri, namleta mguu hivi, nataka nigonge poa. Yeye tu bado anataka kunirusha like Kwa moti man.
Kwa moti.
Yeye ni asikizi. Okay.
Na wife yako alikuwa wapi yote?
Wife yangu alikuwa kwa party bado. Wife yangu alikuwa kwa party. Sisi tulitoka tu tukaenda kwa moti pale nilikuwa nimepaka. Si hapa sasa ndo alinigonga. Sasa alikuwa anasumbua, alikuwa anasumbua. Yaani sasa sijui ni manyege zake ama ni ufala zake. Unajua wakati mimi niko kwa action bado nilikuwa nampiga na huku alafu nikiguzaguza. Sijui kama hajaifanya hizo vitu, sijui nini, alafu mara anasema sijui ni bigi na muumiza, unacheki. Alikuwa amenishukishia sana man, lakini hiyo bado hizo kodiko zilikuwa.
So nikuulize bro.
Alafu sasa nilikuwa embarrassed.
Hiyo ni
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254. Kawaida yetu hapa ni Eastern TV guys. Leo tuko haya maeneo na we've been waiting for Dante ndio aweze kuja ku respond to some allegations, na hizi ni allegations ambazo ziko na evidence. Na Dante, kitu ambacho kilifanya crew yetu ya Eastern TV wa kupigia ni sababu kuna issue ambayo imekuwa ikiendelea
Issue gani hiyo msee?
Na
Alafu kwanza namba yangu ulitoa wapi?
Okay, I got your number from this guy by the name Jeff.
Oh, Jeff mmoja.
Jeff. Na Jeff akaniambia kwamba nyinyi ni mabeshte, lakini sisi huanga mostly tunafanya ma interviews za mostly kwa barabara, kutembea kutafuta watu ambao tunaweza wafanya wakuwe ambassadors.
But sasa mimi hapa sioni mambo ya ubasada ama ya barabara.
Unajua kweli Jeff ndio alifanya nikakupigia, na tulikuwa hapa masaa fulani like 2 hours ago, ukaniambia kwamba uko town na nikakuelezea kile ambacho kiliweza kupatikana kwa simu ya Madam Susan.
This means I'm in the wrong place. Hiyo simu ya Susan ulitoa wapi?
Okay, uanga tuna
Umeniambia kuna drama. Hizo drama ziko wapi? Hata sioni hawa wasee hapa alafu sasa okay, hii ni setup ama ni nini?
Okay, it's not a setup. Mi siwezi kuset up because hakuna kitu yenye na benefit nayo kuset up. Kile ambacho kilifanyika ni, unajua ni vizuri unisikize kwanza.
Sielewi what is this. Okay.
Dante, wewe na kina Jeff mnajuanaje?
Okay. Jeff amekuwa best yangu. Suzy bado amekuwa best yangu hata kutoka before wajuane na Jeff tulikuwa na Suzy tunajuana. But sijui hata sijui nitakwambia aje sasa.
Okay, jana usiku ulikuwa na event?
Nilikuwa na event ya pre-wedding. Niko na wedding date 15 after Valentine Day. Nataka kumari msupa wangu.
Na ni nini ilifanyika on that?
Hizo sasa ni shughuli zangu nilikuwa nazo hapo alafu sasa
Unajua nimekuta hapa sababu gani? Hii kitu tuliongea kwa simu nikakwambia siwezi taka your wife. Mwenye mna.
Sasa wewe kwani unataka kumezesha nini? Unanithreaten?
Mimi sio hivyo. Mtu mwenye hata ako na mesi yote ama ngori yote sahi mwenye ameibeba sahi as we talk ni Jeff. Jeff ni best yako. Ni kweli?
Eh.
Sisi tukitembea kwenye barabara tunakutananga na watu wengi sana. Tunabonga, tuna bond. Na tulipokuwa tuna bond, tunabonga, vitu zinafanyika, we came across messages zako na Madam Susan. Leo asubuhi actually.
So unaona wewe ndo mwenye hizi ngori zote. Simu za wasichana unauliza nini man? Simu za wasichana ulikuwa unatafuta nini kwa simu ya Suzy? Umeniletea mangori wewe. Kumbe hadi si wako na ngori, ngori ni zako.
Okay, mimi sitaki tupigiane makelele ama turushane.
Ah, unaniudhi msee juu sasa hizi ngori ni gani unaniletea tena? Mimi niko na wedding alafu nataka ku nini? Sasa huyu mama anataka kumara akisikia niko na hizi vitu kama hizi.
Okay, fanya hivi bro. Mi nataka kucover up. Nataka kucover up hii ngori yote. Nataka kucover ngori yote.
Nataka kuicover.
Unakavaje sasa?
Okay, nitacover up ngori yako sababu uko na wedding, lakini hii ngori ndaicover ukituambia ukweli. Ni nini inaendelea kati yako na Madam Susan ama mama Mercy?
Una ni cover up nikwambia ngori. Sasa hii ndio, hii ni kamera hapo unanirecord.
Okay, nimerekodi sababu nilikwambia ukuje tuongee. Ni kweli? Mimi hakuna haja nijifiche kule, ni vizuri wewe ukuje utuelezee ni nini ambacho, is it something yenye imekuwa ikiendelea, because kusema tu kweli, mtu akiconfess, ukituambia ukweli, sisi tutajua venye tutafunika hii story yote.
Niko sure.
Hii kamera umetuuliza ni ya nini? Ni kweli?
Yeah. Ndio nashangaa rada.
Si umesema wewe hutaki mess ifikie mama nini mama, unaget?
Sitaki, sitaki, hiyo ni noma.
Ni kumaanisha kuna kitu yenye umekuwa ukifanya between na mkifanya na nani na Madam Susan.
Ni noma msee. Walai niko kwa ngori man.
Unajua as long as umefika hapa.
Sasa unaona jana. Jana nilikuwa na party ya pre-wedding. Nilikuwa nakusanya kusanya do ndo unaona wedding yangu iwe defeat ndo hadi Mamorio wasikamu wedding yangu alafu waone niko down, si unaona? Sasa nimejaribu kutafuta do njia mingi haifiki. Sasa niko na nikipiga hiyo party wasee watakuja waniadizie na nini. Alafu sasa unajua bado Jeff ni muri wangu. Sasa yeye ali pull up, aka pull up na huyu madamu wake. Madamu wake nilikuwa namjuanga kutoka kitambo, si ati nimemjua sasa hii. Sasa kwa event bado event ikiendelea.
Mlikuwa mnajuanangaje na madamu wa Jeff?
Ususi tulijuananga hata before Mari na Jeff. Nilimjuanga kitambo kutoka tulikuwa tunaishi kwanza, kuna time tulikuwa tunaishi area moja. Sasa hivyo tulikuwa tunajuananga. Sasa hata yeye mwenyewe anajua mama wako wangu wanajuana. Juu time tulikuwa tunaishi area moja, walikuwa wanakujanga kutembea. Unaona? Na DJF pia yeye na ikahan up ni muri wangu. So ni like ni kitu tu yote hapa ni si ni wase sue hang out pamoja. Si udishi pamoja. Unacheki? Lakini sasa unajua hii ngori bana vile ilitoka. Jana sasa tukuwa pale kwa party. Tumepiga shughuli 1 2 1 2, mchango imeenda fiti, kila kitu iko fiti. Sasa nilikuwa mimi nakata maji yangu tu pole pole, like si unajua bado hizi kuna zile vitu zinakuanga bado lazima ukate maji ndo relax kidogo. Mresha alikuwa hapa ndiye alikuwa ana organize mama wako wangu. Ndo alikuwa ana organize hizo vitu. Alikuwa na coordinate na ma MC, mahasha na wase kuwa make wa feel comfortable. Na cheki juu yenyewe wedding nayo nataka isababishe. Hata nilikuwa naongea na wasi wa TV wakuja wa cover up. So unajua hiyo nayo do lazima ikuwe ni do mob. Sasa mimi nikiwa nimetulia tu hivi. Nikasikia kuna vile zinanishika. Nikaingia washroom. Nikiingia tu washroom, nimemaliza kuoga tu macho hivi na shughuli zangu, naoga tu macho ndo zishuke kidogo. Alafu niende nifanye shughuli yangu alafu nikitoka. Sasa vile tu nimemaliza kuoga macho hivi hata sijaingia hii shughuli nyingine, nasikia kwa mlango ukibishwa. Si mimi nika ignore. Mimi nikaenda nikaanza kuurinate bado. Nilikuwa nakojoa, huyu mwenye alikuwa anabisha akafungua mlango. Sasa ile umeshtuka kumefunguliwa mlango na bado umetoa nje alafu so nikuangalia hivi nikienda kurudisha, huyu madamu akaniambia, Susi akaniambia, "Ah ah, usikuwe na pressure." Nikamuuliza ni nini? Sisi sasa akanikaribia, alicome close. And put in mind like nilikuwa mlevi. So vile Susi alinikaribia, Susi akanishika. Sasa Susi kunishika, nilijaribu kumwambia ache hii story. Juu niko first of all nilikuwa naogopa mama pia hakuwa amenifuata ama Jeff hakuwa amemfuata. Ngori ikue ngori mingi, unaona? Juu siwezi taka kuwa na ngori kama hizo alafu na uko na wedding.
Kweli.
Nacheki hata ingekuwa ni wewe ungetaka imewezeshia hivyo. Sasa mimi nikajaribu kuzuianga Suzi, lakini naye Suzi hakusikia. Okay, as you know, we all men and we are weak to women. Suzi vitu alifanya, akanishikisha nyonya yake, unaona? Na akanikaribia akanikiss. So nilikuwa loose, like nilikuwa weak, si singeweza tena kujihold up. The rest ni history, man.
Alisema ulimdishia kwa gari, ni kweli?
The rest ni history. Like hata sijui nitakuelezaje juu mimi naona kama najiseti mimi mwenyewe. Sasa nianze kuambia hizi story sijui nini nikaenda hivi. Unacheki? Okay, ni story mimi si feel kuongea like at all, at all si feel kuongea.
Nikuulize, kuliendaje hadi kondiko ikakwama ndani ya?
Okay, hii story si feel kuongea lakini unanilazimisha niongee.
Unajua natakaje? Nataka tubonge sababu leo venye tulikutana na Jeff ilikuwa so embarrassing because huyo dem hata walking style yake venye anatembea, venye ana nini.
Shit, oh, fuck.
Wewe ulijua.
So ashasema, amesema story yote.
Yeye alisema kondiko ilikwama ndani.
Okay, sasa wacha nikufikishe hapo. Sasa kama ameshaniseti pia yeye ako na ufala. Lakini story ni story mbaya man.
So vile alinishika shika, si mimi okay, mimi ni mwanaume msee, alinitanoa, unacheki. Sasa nikaona hapo kwa choo ni mbaya, hakuna possession. Si mimi nikatoka kwanza, nikamwambia anipate kwa gari, nikatoka kwanza. Si akakuja kwa gari. Ile alikuja kwa gari, alikuwa na protection. Huyo msee huyo dem ni kama alikuwa amejipanga. Ni kama alikuwa ameniset up.
Oh, ni yeye alikuwa amebeba protection.
Alikuwa amebeba mpaka protection. Ni kama alikuwa ameniset up. Hii ni kitu ni kama ni kitu anapanganga. Unacheki? But mimi ni boys man jo, imekuja imejipa. Si mimi nikagonga. Sasa kitu hata ilifanyia kwa diko yake ikakuama. Ni alikuwa anasumbua. Huyu mkamba sijui akamba wako aje. Msichana anasumbua. Alikuwa anapiga kelele hadi karibu watu wasikie hizo makelele zake. Mimi namshika vizuri namleta mguu hivi, nataka nigonge poa. Yeye tu bado anataka kunirusha like Kwa moti man.
Kwa moti.
Yeye ni asikizi. Okay.
Na wife yako alikuwa wapi yote?
Wife yangu alikuwa kwa party bado. Wife yangu alikuwa kwa party. Si tulitoka tu tukaenda kwa moti pale nilikuwa nimepaka. Si hapa sasa ndo alinigonga. Sasa alikuwa anasumbua, alikuwa anasumbua. Yaani sasa sijui ni manyege zake ama ni ufala zake. Unajua wakati mimi niko kwa action bado nilikuwa nampiga na huko alafu nikiguzaguza. Sijui kama hajaifanya hizo vitu, sijui nini, alafu mara anasema sijui ni bigi na muumiza, unacheki. Alikuwa amenishukishia sana man, lakini hiyo bado hizo kodiko zilikuwa.
So nikuulize bro, hiyo ni kitu yenye mmekuwa mkidu na yeye ama ni jana tu ama ni kitu mnafanyaga na yeye frequently wewe na yeye?
Alafu sasa nilikuwa embarrassed. Azi. Azi. Ni jana tu.
Wewe ulijua that imekwama ndani?
Mimi niliona, nilijua, nilirealize okay, unajua ukishatoa wewe ni kama mwanaume utajua imetoka. But sasa mimi vile alikuwa amenibo, nilimaliza shughuli zangu nikienda. Sikitaka kushughulika. Unacheki? Juu alikuwa ameshanibo, juu anapiga kelele. Hii kitu hata tumekuja kufanya hapa ndio imetoa huko huko mahali tulikuwa kwa party, alafu anakuja inaifanya inakuwa boring. Juu analia sana. Unaona?
Na plan yako ilikuwa gani? Sababu kusema tu kweli Suzy, hii stuff ishakuwa mandani venye nilikutana naye, hata venye alikuja alikuwa anasema anaumia, anasikia.
Okay. After imekwama, unajua mimi nilijua ishakwama na nikaishia. Alinichapia na akaniambia vile iko na amejaribu kutoa imekataa. Nacheki. So mimi vile nilimwambia kitu yenye tunaweza do, juu mimi siwezi taka kumkaribia tena ama kuguza tena. Juu unajua unafaa kuelewa mimi ni msee nafaa niko na wedding date 15. So sitaki hizo stories zikuwe ni story frequent alafu ikuje ichome mahali, unacheki. Sasa nilikuwa nimemwambia nitampeleka kwa dog apigwe shughuli yake. Unacheki. Juu bado Susi mimi though sikuwa naaminia vizuri juu mimi sijaiona, unaona? Nilikuwa nadhani alikuwa anataka kunitoanisha do. Unajua wao wasichana vile wanakuanga na do.
Kweli ya.
Nilikuwa nadhani anataka kunitoanisha do. Sasa hiyo story unajua vile nilisikia pia na wewe ndo nashangaa na yenyewe hii story ni ukweli. So
Unajua hii kitu imefika kwa TV na bro, venye ilifika kwa TV hadi tukaanza mimi kwanza nilikuwa namsikilia huruma because ukiona umefanya kitu na dem alafu kondiko imekwama huko ndani, hiyo ni kuonyeshana that is a very dangerous thing. Na putting in mind that you are supposed to be doing a wedding, mi nilikuwa nataka nijue tu story na nijue tu hii story yote from your side. Alafu pia unaweza kuwaje una dishi dem ya beshte yako mwenye umemuita kwa pre-wedding yako, wenye wedding yako inafanyika, alafu umeita mtu kwa pre-wedding, alafu all of a sudden wewe unakuja una dishi dem ya beshte yako. Why do that? Na wewe unajua kabisa uko na wife. Ni kumaanisha hizi ni vitu zenye umekuwa ukidua ama nini?
Zi nilimess. Kwanza kitu ya kwanza vile nimekwambia, ni mess up, nilimess. Kama noma nilikuwa maji na nilimess. Alafu dem pia ukiangalia ni dem ni mrembo SAMARITAN. Na hadi wewe unaweza gonga. Unaona? Udem ameweza. Unacheki? Alafu bado udem amekuwa akinifuata, alikuwa akinifuata akitakanga nifanyishe shughuli bado. Alikuwa akinitumia manuns nini, yani uishi kunifuata, but mimi nashingi nimelengesha juu yeye ni best ya mama na Jeff ni best yangu, unacheki, na sisi wote ni mabest, nimeishi kulengesha. Unaona? Lakini jana niliniwahi tu. Hadi ili nikipiga kitu bana jo nilinyonya maziwa man. Like Jo.
Ya mtoi. Unanyonyaje dem? Unajua kwanza kitu ya kwanza.
Sikuwa najua kwanza hii ako anaweza kuwa anatoa hizo maziwa.
Si unajua ako na mtoi wa 5 months.
Nilipata. Lakini sasa unajua mi okay, hizi vitu sasa sijui mama kwangu ana mtoi.
So hujajua kama anafaa kuwa akitoka hiyo maziwa ama kunaendaje.
Sasa mimi nitajuaje? Akitoa le lakini ilikuwa tamu.
Na nikuulize bro. Okay, utamu kando. Tuende kwa hii story yenye ni very critical, eh?
Aha.
Saa hizi huu dem tuseme ako na kondiko ndani. What are you going to do about this issue? Wewe unataka kufanya nini tuseme?
Mimi nataka hii story tu iishe. Vile itaisha tu.
Vile itafikia mama, unaona? Juu hii story kwanza ikifikia mama imenimess, imemess wedding yangu, imemess business zangu. Juu kwanza ile shughuli yangu mi hufanya, okay, mi nafanyanga shughuli ya kuuza manini, makladi na niko na workshop yangu. Hiyo workshop mtu mwenye ameifund hiyo place yenye nafanyianga ni baba ya huyu mama. So hiyo place, hata hiyo place sija rent, zilipangi rent ni hapo. So unacheki bado itanimess bado kwa mzae. Unaona? Alafu sasa itaniharibia hata kwa mabeshte. Unajua mabeshte wasikia umegonga manzi ya beshte yako, hata hawezi kupatia job. Unaona shughuli zangu zitakatiziwa wengi na wasi wengi. So mimi nataka tu kudo anything yenye naweza do bro, ni cover up hii story manzi hizi.
Nikuulize bro, si uko na wife mwenye unafaa kuwa ukifanya wedding naye?
Eh man.
Hizi ni vitu tumekuwa tukirecord from day one. Tuseme Jeff akugongee mama, akuite tu kwa pre-wedding yake,
Nitamuua man.
Wewe uwawe sasa.
Hapana, na sasa ni nini?
So unaona wewe unataka kuuana na wewe utaki wewe uawe.
Unaleta compare, ai. Mbona unaleta comparison man? We are not the same.
Okay, wewe unaweza do nini? Unaweza uana, si ndio? Wewe unafikiria Jeff sasa anasikiaje? Umegonga dem yake. Eri hata ungegonga na usibakishe trust ndani.
Okay, mimi sikumrape. Sikumrape. Mimi mali naona tu ngori ni hapa kwa trust kubaki ndani. Unaona? Mimi sikumrape. Ingekuwa ni rape singe kwa police station. I didn't rape her. She wanted to do it. Juu Mure ni kama pia alikuwa amelalisha. Juu kila time ukiona huyu mama wakake maana ananitumia picha. Ni kama Mure pia yeye kwa kitanda agongi poa.
So nikuulize,
Ukishindwa kufanya kazi tunakufanyia.
Wewe ushaifanya hiyo kitu ukafanya ikabaki ndani ya your wife?
Ah, kwa wife ijabaki.
Na kwa nini kulienda mpaka ikabaki pande hiyo?
Sasa shida huyu rada yake ni nini? Maybe ni uchawi zake au mkamba pia yeye. Ama ni shetani alikuwa ananipiga mbaya.
So who do you blame right now? Ni wewe unajiblame ama ni wewe unamblame?
Swali ni ngumu. Lakini sasa huu dem ndo shinda yake. Unajua mimi huu dem kama angeninyima singemdishi. Unaona? Na kama angecooperate ile time ya mechi, hii CD ingekuwa ama hii story yote ingekuwa.
So in short hakucooperate.
Hakucooperate, anasumbua.
Mimi nataka uniletee mgeni, nataka niko na mtu ambaye nataka muongee naye.
Hapana manzejo.
Sio, sikia, sikia.
Siku nani ya polisi man.
Sikia Dante, mimi siwezi kuitia polisi.
Isikuwe ni mama wangu umeita.
Mimi tunatakanga peace. Unaona?
Isikuwe umeita mama wangu man.
Mimi siwezi kuitia your wife. Mimi nataka tu tuongee.
Hizi ni gani man?
Hii story ishie hapa.
Ai.
Unashika? Me I'm very sure that mi niko very sure that your wife doesn't know, ajui hata nini show, hajai tuona sisi.
Sasa story ni si mniambia hata mnataka do mimi nitawapatia.
Unaona? Na mimi nilikuita hapa ndio clear the air. Na ushasema who you are blaming it's the lady. Ni kweli? Ushasema hivyo. Mtu mwenye una blame ni nani?
Huu mdem, hadi Jeff akaja nitamwambia hivyo mimi.
Huyo chimama, una get? Mimi ningependa I bring you mtu uongee na yeye. At least tumalize hii kitu in a good way. Na harusi yako bro ya date 4, date 15.
15 15.
15. That is a day after Valentine. Ifanyike. Unaona? Juu siwezi taka kukosanisha na mama wako. Una get? Siwezi taka mkosana na your wife. That's simple. So director niletee huyo mgeni.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show